Jana nikiwa airport nimewaagiza wakurugenzi wote nchi nzima wahakikishe wanafunzi wote waliofaulu kwenda sekondari wanakwenda sekondari kwa awamu ya kwanza, sio awamu mbili. Na wakuu wa wilaya wote ikibidi waahirishe ziara likizo za wakurugenzi na timu zao, wabaki vituoni, madarasa yajengwe ili wanafunzi waingie mara baada ya kufungua shule. Na Ruangwa hivyo hivyo.
Swala la vijana kujiunga na kidato cha kwanza ni muhimu pia, na hii tumelitilia mkazo. Tuliagiza pia hata Wizara ya TAMISEMI kusimamia mikoa yote, wanafunzi wote waliofaulu kwenda kidato cha kwanza, kila halmashauri ihakikishe wanafunzi hao wanakwenda darasani. Pale ambapo kuna mapungufu ya vyumba vya madarasa viongezwe, na washirikiane halmashauri na wananchi kuhakikisha kwamba eneo hilo kunakuwa na vyumba vya kutosha vya madarasa, kila mwanafunzi aweze kwenda. Tusingependa kusikia watu wanaokwenda awamu ya kwanza alafu kuwe na kundi linasubiri liende awamu ya pili. Kwa kufanya hivyo, awamu ya pili haiwezi kusoma syllabus ya mwaka mzima, na kwa hiyo unatengeneza tofauti kubwa kati ya hao wanaoitwa awamu ya kwanza na hao wanaoitwa awamu ya pili. Kwa hiyo hatuwezi kuencourage na kusimamia hiyo ya awamu ya pili. Wote waende awamu ya kwanza, wakaanza kusoma kutoka kwenye ground level ya syllabus, ili kila mmoja anapomaliza kidato cha kwanza tukifanya tathmini tuone ufaulu wao unaenda pamoja. Kwa hiyo hili lisimamiwe. Wakuu wa mikoa sasa, piteni kila halmashauri kuona kama kweli kazi ya ujenzi wa madarasa inafanyika. Na kwa kufanya hilo, kila halmashauri lazima ipewe malengo na itoe mrejesho pale tarehe za kufungua shule, wanafunzi wote wao wameshaenda shule. Haya ndio malengo ya nchi. Ufaulu sasa ni mkubwa, walimu wetu wanafanya kazi vizuri, kwa hiyo lazima tuwatie moyo kwa wanafunzi wao waliowafaulisha wanawaona kwenda sekondari. Ajira za walimu zinaendelea kadiri ya mahitaji na kadiri tunavyopata fedha ili kuongeza idadi ya kuwezesha walimu kufundisha masomo yote sekondari, ili wanafunzi hawa waweze kusoma ipasavyo.